I am Benedict Kimau, the acting CEO here at NMC. So just to start off, I want to welcome you to the function what we are here for. Bwana.
We are sure that these members here will be able to immediately get in and work. So this involves then upgrading the physical facilities, providing the right training at Kariobangi. And I want to mention, Mheshimiwa CS, that as at Friday, we had trained one or two artisans drawn from the MSE associations here to ensure that they can use these machines properly, and that training is happening at the Kariobangi Center of Excellence.
Mimi ningependa kuchukua nafasi hii kuwaomba tuweze kumkaribisha waziri na makofi ya kilo ya tatu moja.
Daktari, nurse. Lakini ni nurse wangapi unaweza kuajiri? Even if the nation is all sick, there is a limited number of nurses that you can hire, isn't it? Yes. Na policemen. Huwezi kufanya kila mtu policeman. Yule atashikwa ni nani? Ama kila mtu awe mwanajeshi. Sasa vita iko wapi? Na resources za kuwalipa wote waende kwa vita iko wapi? Tunaelewana? Kwa hivyo hii concept ya ajira lazima tuielewe vyema. Because watu huwa hawaelewi vizuri. Wanasema serikali tupatie kazi. Kazi inaweza peanwa kwa public sector kidogo, kwa huduma ile serikali hupeana. Lakini kazi zile nyingi zitatoka kwa watu binafsi na zitaletwa na uwekezaji. Tunaelewana? Kufufua private sector iwe ipanuke zaidi, kuwe na uwekezaji, kuwe na wanabiashara, hapo ndio kazi ziko. Na hizo kazi hazina limit. Kuna nchi ndogo ndogo kama Dubai, inaajiri, inamaliza wananchi wao, inatafuta wengine nje. Kisumu City. Ama Rongo Town sio?
It's the town itself.
Very good. Sawa, sawa, hata huko Kisii tutaenda. Tukienda kuona mambo ya kahawa hapo hapo nini, tuende pia tukaone hiyo. We can combine. So ya kwamba hizi ni samples. Nyingine.
Tusongeni hivi, tusongeni hivi. Tusongeni kidogo.
Ah, okay.
Mashine ionekane.
Pita pole pole tu. Haya, pita.